Maeneo gani yaliyobadilika? Okay, ni namba 6 na namba 10. That's it. Namba 8 Mudathiri haya basi klabu yake imeona inamfaa, ndio maana ameongezewa mkataba miaka hii miwili. Duke Abuya amewaka mwaka jana mwishoni. Kwa hao wakicheza nane wawili wanaweza eh? Niwatafutie namba 6 mmoja tu hapa. Nani mwenye experience wa kimataifa? Tia hata yule nani Balakonte. Imeshindikana, mjaribu Kouma, mrudishe nyuma hapa Duke Abuya. Yaani Kouma acheze na Mudathiri. Sawa? Nyuma yao awe nani? Duke Abuya, kwa sababu anatembea namba 6 yake. Namba 6 yake sio ya kukaa. Upo? Aha, kule juu Max katumika na Pacome. Wapo kwenye form, yes. Yes.
Sawa sawa.
Dube hahitaji namba 10 sababu Dube ni namba 10 na namba 9 yeye mwenyewe. Dube anacheza zaidi kuliko kufunga zaidi. Nature yake. Ndio maana alikuwa anacheza na Faisal na Faisal alikuwa na magoli mengi kuliko yeye. Lakini yeye alimzidi Faisal assist. Alikuwa na assist 5 wakati Faisal alikuwa na assist 4 kabla ya Dube kuanza kugombana na Azam. Watu wamesahau hilo. Dube alikuwa na assist nyingi kuliko Faisal. Striker namba 9 anamzidi namba 10 wake assist. Okay, kumbe huyu ni mshambuliaji bora, sio mfungaji bora. Very simple. Hatujawahi kwa miaka 10 iliyopita kupata mshambuliaji bora kama Dube.
Eh? Kwenye ligi yetu.
Nimechuruzika machozi ya damu kwenye moyo wangu. Narudia tena, kwenye miaka 10 iliyopita toka 2015 na leo nazungumza Novemba 2025, 10 years, hatujawahi kupata mshambuliaji hatari bora kama Dube.
Kwa hiyo mashabiki wanakosea kwa hicho wanachokisema.
Wanataka mfungaji bora, si wakatalii. Wakija kujua siku tofauti ya mshambuliaji bora.